Mtazamaji wa BMTV, leo Alhamisi ya Septemba 12, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemteua na kumwapisha Diwani Athman kuwa mkurugenzi mkuu wa Idara ya Usalama wa Taifa, akichukua nafasi ya Dr. Modestus Kipilimba. Taarifa iliyotolewa leo na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa inaeleza kuwa uteuzi wake umeanza hii leo. Ikumbukwe kabla ya uteuzi huo, Diwani Athman aliyeapishwa leo Ikulu Dar es Salaam alikuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Tanzania TAKUKURU. Hizi ni baadhi tu ya nyadhifa ambazo Kamishna Diwani Athman amewahi kuzitumikia hapa nchini Tanzania. Ni pamoja na kuwa kamanda wa polisi mkoa RPC Mbeya, katibu tawala wa mkoa Kagera, mkurugenzi wa upelelezi CID nchini, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU na leo kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa. Akizungumza baada ya kumwapisha, Rais Magufuli amemtaka kuchapa kazi kwa juhudi na maarifa na kuweka mbele maslahi ya taifa. Taarifa hiyo pia inaeleza kuwa Dr. Modestus Kapilimba yeye atapangiwa kazi nyingine. Kila la heri Kamishna Diwani Athman katika utendaji kazi wa idara hiyo mpya ambayo umeianza leo. Mtazamaji, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa update mbalimbali. Facebook na Instagram tunapatikana kwa jina la BMTV Tanzania.
Mimi Diwani Athman Msuya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Diwani Athman Msuya naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa. Ewe Mwenyezi Mungu